Ni Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Elia Hair Styles au Elia Hair Technician kutoka Movit Product. Nipo hapa Gongo la Mboto kwa ajili ya kukutana na wadau wetu wakubwa kabisa, hawa sio wengine bali ni wamiliki wa saluni ambao wanapatikana maeneo haya ya Gongo la Mboto. Nimekuja kwa ajili ya kuwasikiliza na maoni gani kuhusiana na bidhaa zetu, nini tuboreshe zaidi, kwa sababu tunaamini wenyewe ndio ambao wanamlisha mteja wetu wa mwisho kabisa bidhaa zetu za Movit. Wana mambo mengi sana ya kutueleza. Ungana na mimi kama subscribe YouTube channel yetu kwa jina la Movit Saluni Channel. Hakikisha unabonyeza button hapo mkono wako wa kulia hapo chini hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza button hiyo kwa ajili ya kupata mambo mengi sana kupitia channel hii hii ambayo yanahusiana na bidhaa zetu.
Saluni yangu inaitwa Doto Dressing Saluni. Bidhaa za Movit nazipata kwa ukaribu, maana zipo eneo tunalofanyia kazi.
Bidhaa za Movit nazipenda kwa sababu wateja wangu wanazipenda sana na upatikanaji wake ni mwepesi sana.
Leo nimetembea mitaa hii ya Gongo la Mboto. Hapa Gongo la Mboto kuna saluni nyingi sana, ila moja ya saluni ambayo nimepata nafasi ya kuitembelea ni hii hapa, na nimekuta kuna wahudumu wazuri wa karimu. Mbele yako kuna mrembo ambaye ni mhudumu wa hii saluni, ajitambulishe kwenu. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Sweet.
Aisha Sudi. Saluni ya Aisha Aisha Sweet.
Sweet.
Sawa, leo umepata nafasi ya kutembelewa na kampuni yako bora ya Movit Product ambayo inakupa bidhaa nyingi sana kwa ajili ya kumhudumia mteja wako. Saluni yako inaitwaje?
Naitwa Aisha Sweet.
Aisha Sweet, ipo maeneo hapa hapa Gongo la Mboto. Eh bwana, hapa ni Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, na hii ndio Sweet Beauty Saloon. Huyu mrembo nataka niambie vipi kuhusiana na bidhaa za Movit. Nimeona una bidhaa nyingi sana za Movit hapa. Hebu nipe sifa kubwa ya bidhaa za Movit. Kwa nini unazipenda?
Ni nzuri. Kwanza upatikanaji wake ni rahisi. Kila sehemu ukienda unazipata kirahisi, iwe mikoani, vijijini. Kwa kweli ni nzuri.
Vipi katika mwitikio wa wateja wako, mwitikio wake?
Mwitikio wake ni mzuri, watu wanazitumia, wanazipenda.
Wanazipenda. Na hapa Gongo la Mboto hasa hasa bidhaa ambayo unaona kabisa hii bidhaa ya Movit inapendwa sana sana na wateja zako wakija kupata huduma kutoka kwako, ni bidhaa gani hasa?
Dawa relaxer, mafuta yale ya nini ya nywele, labda kuseti, cobra dry.
Ehe. Ehe.
Tunatumia mafuta hayo pia. Mazuri, wanatumia sana.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nataka nikupe challenge moja. Unajua kwamba Movit tuna bidhaa ambayo tunaita setting lotion, unaifahamu?
Hiyo hapana, hiyo sijaipata bado.
Wewe ukitaka kumtengeneza mteja wako staili ya mirija au unataka kumtengeneza mteja wako wa vuneti, unatumia nini na nini?
Wavuneti waga tunatumia hiyo relaxer dawa. Baada ya hapo,
Okay. Sawa, hiyo ndio setting lotion sasa. Ehe, sasa sisi Movit pia tuna hiyo bidhaa ambayo tunaita Movit setting lotion ambayo inafaa kutengenezea mirija na pia inafaa kutengenezea wavuneti. Mteja anataka mawimbi makavu, hiyo bidhaa tunayo. Na vipi kuhusiana na product za kali, ushafahamu jinsi ya kuweka karikiti?
Hapo kwenye karikiti hapo si wenyewe tunatamani tujue kuitumia bado. Tunahitaji kujua zaidi.
Kwa hiyo unataka uniambie siku ya leo hapa nikisema kwamba nikufundishe kuhusiana na uwekaji au matumizi ya kuweka kali karikiti, uko tayari kuanza kutoa huduma ya kuweka kali?
Niko tayari kwa sababu hata kuna wateja waga wanakuja wanaulizia, sema ndo sijui kuitumia. Kwa hiyo nitafurahi zaidi ukinielekeza.
Okay, sawa. Hiyo nitaifanyia kazi siku ya leo, nitakufundisha jinsi ya kuweka kali. Ila pia kuhusiana na bidhaa ya Pink Lotion, unajua Movit sisi tuna bidhaa za Pink Lotion, unajua?
Najua.
Unajua kazi ya Pink Lotion?
Pink Lotion kwa namna ninavyoitumia mimi ni baada ya kumuosha mteja ninapokuwa na mseti au na mbodry.
Hiyo ni jinsi ya kutumia. Sasa kazi yake, yani kazi yake inafanya nini kwenye nywele ya mteja wako kama we mhudumu wa kitaalamu?
Kazi Kazi yake inang'arisha nywele ukiseti na inalainisha pia. Kabla ya kuanza kuseti unachana nywele inalainisha, unaanza kuseti.
Okay, sawa. Kwa faida ya watazamaji wengine ambao wanatazama hivi sasa interview hii, watazamaji kutoka mikoa mbalimbali au wateja wako wa maeneo mbalimbali, Gongo la Mboto, sijui wapi, unawaambia nini kuhusiana na bidhaa za Movit?
Watumie, wasiache kutumia Movit, chochote kile ambacho hata kama hujui uliza, usiache kuuliza. Kwa mfano mimi hivi natamani kujua kutumia kalikiti, ni vizuri kujifunza, tusiache kujifunza. Kwa tumieni jamani, bidhaa za Movit ni nzuri sana.
Unahitaji Movit kama Movit wafanye promotion gani au ya bidhaa gani kwa ajili ya kuendeleza kuwavutia wateja ambao wanatumia bidhaa za Movit? Unatamani wafanye promotion gani hasa hasa ya bidhaa gani?
Kwenye mi nahisi dawa sana sana, kwa mfano kama hiyo dawa ya kalikiti wengi hawajui, umeona, kwa wanatamani kujua ni nzuri kwa nini, yani mfanye kwenye uboresho wa hiyo kalikiti, wajifunze. Wengine wanajua tu kuhusu dawa ili relaxer, lakini kwenye hiyo ya kalikiti hawajui wengi. Nadhani mkifanya uboresho kwenye hiyo, wengi wakajifunza wakajua, itakuwa ni nzuri zaidi.
Vipi kuhusiana na upatikanaji wa bidhaa za Movit katika ukanda wako huu? Unapata bidhaa kwa urahisi au kwa wepesi au ni ngumu sana kupata bidhaa za Movit?
Hapana, ni rahisi mno, yaani hata ukizunguka tu hapo zipo za kutosha, ni nyingi kwa kweli.
Sawa. Unatamani Movit tuongeze bidhaa gani? Tuongeze bidhaa gani kwa ajili ya nywele? Bidhaa gani ambayo unahisi kwamba Movit wakiongeza hii bidhaa itakuwa bomba sana? Bidhaa ya Movit yoyote ile ambayo unahisi bidhaa hii katika nywele ingefaa sana Movit wangekuwa nayo, bidhaa gani ambayo sisi Movit hatuna?
Mimi sijaona changamoto kwenye kuna.